Jamani, mambo vipi? Karibuni sana kwenye video ya siku ya leo. Siku ya leo nakuambia kitu cha muhimu sana. Kama wewe ungependa nywele yako ikaweze kukua na ikaweze kuwa na afya nzuri, yaani nywele ambayo inanawiri na imejaa vizuri sana. Jamani, kitu cha kwanza ni unyevu. Unyevu ni muhimu sana. Wacha nikwambie. Yaani wewe kwa mfano, wewe una maua yako pale nyumbani na haunyunyuzii maji, nakwambia yatanyauka. Hivyo ndivyo vile ambavyo nywele zetu zipo. Bila unyevu nywele yako inakuwa kavu, inaharibika na inakatika. Kwa hivyo unyevu ni muhimu sana. Lakini pia watu wanachanganya kwamba mafuta haya ya maji wanafikia kwamba yanatia unyevu. Yale mafuta hayatii unyevu, yale mafuta yanasaidia nywele zako kuweza kuota, lakini ni mafuta ambayo yanakusaidia tu. Kwa mfano kama ushatia unyevu kwenye nywele zako, yanasaidia kulock in moisture, yani kama yanafunika unyevu usitoke tena. Kwa mfano kama una hot pot, umepika chakula chako cha moto, umetia ndani, unafunika ndo mvuke uendelee kubaki hapo hapo, chakula chako kikaweze kuwa cha moto. Kwa hivyo, hivyo ndivyo ambavyo ukitia unyevu kwenye nywele zako unapaka mafuta hayo, yani unafunika. Unaona sasa hivi. Kwa mfano mafuta ya mzeituni, mafuta ya mnyonyo, yani ni mafuta ambayo yanaweza kulock in moisture na pia yanaweza kusaidia nywele zako kuweza kukua kwa haraka. Kwa mfano kama nywele zako ni chache, nyepesi, unaweza paka mafuta ya mnyonyo kwenye ngozi yako ya kichwani, kwa sababu nywele inaota kutokea wapi? Ngozi ya kichwani. Unapaka, una masaji vizuri na unaipa muda, unakuwa mvumilivu, utaona nywele yako itaanza kufanyaje? Kujaa. Lakini sasa nakwambia unyevu unatiwa na nini? Kitu cha kwanza ni maji, na ndio maana ukinunua cream yoyote ama product yoyote yafaa ionyeshe the first ingredient lazima iwe maji. Kwa sababu gani? Maji ni uhai, na ndio maana bila maji tunaweza fanyaje? Tunaweza kufa. Na hivyo ndivyo, kwa sababu ukinyunyuzia maji kwenye maua ama kwenye mmea wowote unapata nini? Unapata uhai. Unakunywa maji unapata uhai. Tunaoga, tunakunywa maji na tunaendelea kuwa na afya nzuri kwa sababu ya maji. Hivyo ndivyo pia tunaweza kufanyia nywele zetu. Kwa hivyo ukishatia unyevu, labda unapaka cream, na cream kuna aina nyingi sana za cream ambazo ni nzuri sana. Hasa ninasisitiza ukitumia cream zikaweze kuwa cream ambazo zimetengenezwa kwa ajili ya nywele ya kiasili. Sawa sawa. Kwa hivyo ukishafanya hivyo, kisha kwamba unyevu wako sasa umetia unyevu, nini unafanya wakati unaenda kulala? Najua nyie hapo mnatumia nini? Mnatumia vistocking kwenda kulala, au mnafunga chochote tu kile. Vitambaa ambavyo vimetengenezwa na material za pamba. Jamani, material za pamba zinaharibu nywele. Sasa unahitaji kuwa na boneti jamani, boneti ya namna hii hapa, ya ambayo imetengenezwa na material ya namna hii, kitambaa telezi, material ya satin unahitaji hivi. Unaona? Yaani hii bonnet inasaidia nywele yako kuweza kuhifadhi unyevu ndani yake jamani, na kusaidia nywele yako isije kuharibika. Sawa sawa. Kama unahitaji mengi zaidi, unahitaji nywele yako mtu akusaidia kutunza, kulinda nywele yako, mawaidha, ushauri, jamani, hapa ndipo nyumbani pa content za uhakika 100%. Umefika jamani. Unahitaji kufanyaje? Unahitaji kubofya pale chini kwenye kitufe kimeandikwa subscribe kama unanitazama kwenye mtandao wa YouTube. Pale unabofya, alafu una like video, una comment in the comment section. Na kama wewe unanitazama kwenye mtandao wa TikTok, pale juu kuna alama ya jumlisha, unabofya pale, unateremka, una like, una favorite, una share na watu wengine. Yaani hapa jamani mpenzi, hatuna mbambamba. Content zetu ni za uhakika 100%. I'll see you in my next one.